Vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chao kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu ni wakati mwafaka kwenda kupokea taarifa yetu ya habari. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na mkurugenzi wa mashtaka nchini Kenya DPP ameidhinisha shtaka la mauaji dhidi ya afisa wa polisi anayedaiwa kumpiga risasi mchuuzi wa barabarani Boniface Kariuki wakati wa maandamano ya hivi karibuni dhidi ya serikali jiji kuu la Nairobi. Uingereza inakabiliwa na ongezeko la tishio la lisiloratibika kutoka kwa Iran na serikali lazima ifanye jitihada zaidi kukabiliana nayo, kamati ya kijasusi ya usalama wa bunge imeonya. Takribani wa Palestina 15 wakiwemo watoto wanane na wanawake wawili wameuawa katika shambulio la Israel karibu na kituo cha tiba katikati mwa Gaza, hospitali imesema. Na China imepinga madai ya Ujerumani kwamba inalenga ndege za kijeshi za leza inayoshambuliwa kutoka kwenye meli ya kivita, huko mzozo wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili ukizidi kuzorota. Naam, natumai ubweri wafya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer wameapa kupambana na uhamiaji haramu unaofanyika kwa kutumia boti ndogo wakati wakianza mazungumzo katika mkutano wa kilele kati ya Ufaransa na Uingereza siku ya mwisho ya ziara rasmi ya Macron nchini Uingereza. Katika mazungumzo hayo, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema Uingereza itakabiliana na uhamiaji haramu kwa mbinu mpya na nia mpya ya dhati kabla ya kufikia makubaliano na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Kundi la Hamas linalotangaza kwamba alitaunga mkono makubaliano yoyote ya usitishwaji mapigano yatakayoruhusu jeshi la Israeli kuendelea kuwepo ndani ya ukanda wa Gaza. Taarifa hii imetolewa wakati mazungumzo ya upatanishi ya mjini Doha yakiendelea. Afisa wa mwandamizi wa Hamas Basem Naim amesema kundi hilo halitakubali ardhi ya Palestina kuendelea kutawaliwa na Israel, na huo ndio msimamo watakaowasilisha kwenye mazungumzo yanayoendelea Doha. Katika hatua nyingine, Israel imeua watu wapatao 17 katika eneo la Deir el Balah katikati mwa Gaza. Jeshi hilo limesema lilikuwa linalenga wanamgambo wa Hamas aliyeshiriki uvamizi wa Oktoba 7 mwaka wa 23. Marekani imesema Urusi imewasilisha mawazo mapya ya kuvimaliza vita vya nchi Ukraine kwenye mkutano kati ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio na Sergei Lavrov wa Urusi huko Kuala Lumpur. Amesema haya ni mawazo mapya ambayo bado hayajawahi kutolewa kwa utawala wa Rais Donald Trump, akisisitiza ni mbinu mpya ya tofauti kabisa, ingawa aliwatahadharisha kwamba bado hazijatoa hakikisho la amani. Rubio amesema mazungumzo yao yalijikita kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine na kuongeza kuwa alichokifanya ni kueleza namna Trump anavyochukizwa na hatua dhaifu zinazopigwa za kutafuta njia ya kumaliza migogoro.
Mkurugenzi wa mashtaka nchini Kenya DPP ameidhinisha shtaka la mauaji dhidi ya afisa wa polisi anayedaiwa kumpiga risasi mchuuzi wa barabarani Boniface Kariuki wakati wa maandamano ya hivi karibuni dhidi ya serikali jiji kuu la Nairobi, Kenya. Mshukiwa Constable Clis Baraza Masinde mwenye umri wa miaka 32 anadaiwa kumpiga risasi Kariuki tarehe 17 Juni mwaka 25 huu wakati wa maandamano iliyochochewa na ghadhabu ya umma kuhusu kifo cha mwalimu na wanablogi akiwa chini ya ulinzi wa polisi. Boniface Kariuki, mchuuzi wa barakoa mwenye umri wa miaka 22, alipata majeraha mabaya kichwani na kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kwa wiki mbili kabla ya madaktari kuwafahamisha jamaa zake kwamba ubongo wake umekufa. Baadaye alithibitishwa kuwa amefariki dunia. Madaktari wa upasuaji walikuwa wamefanya upasuaji kadhaa, lakini vipande vingine vya risasi vilibakia kwenye ubongo wake. Constable Masinde atafanyiwa tathmini ya kiakili kabla ya kufikishwa mahakamani rasmi. Anatarajiwa kurejea mahakamani tarehe 28 Julai mwaka huu kwa ajili ya kujibu maombi yake. DPP pia imetupilia mbali mashtaka dhidi ya afisa wa pili Duncan Kiprono akitaja ukosefu wa ushahidi. Uingereza inakabiliwa na ongezeko la tishio lisilotabirika kutoka kwa Iran na serikali lazima ifanye jitihada zaidi kukabiliana nayo, kamati ya kijasusi ya usalama wa bunge imeonya. Wito huo unakuja wakati inachapisha matokeo ya uchunguzi mkubwa ambao unahusu mauaji ya utekaji nyara wa taifa la Iran, ujasusi, mashambulio ya mtandaoni na mpango wa nyuklia wa nchi hiyo. Katika kamati hiyo ambayo ina jukumu la kusimamia mashirika ya kijasusi ya Uingereza imeibua wasiwasi hasa huu wa ongezeko kubwa la vitisho vya kimwili dhidi ya wapinzani wa utawala wa Iran nchini Uingereza. Kamati hiyo inaishutumu serikali kwa kuzingatia usimamizi wa migogoro ya kuidhibiti Iran pamoja na mpango wake wa nyuklia bila kujali vitisho vingine. Inasema tishio la usalama wa taifa kutoka Iran inahitaji rasilimali zaidi na mbinu za muda mrefu, wakati shughuli za Iran inaonekana kutokuwa na mkakati wa kiwango kidogo kuliko Urusi na Uchina. Iran inaleta tishio kubwa kwa usalama wa taifa la Uingereza ambalo linapaswa kupuuzwa na ni endelevu na muhimu haitabiriki. Kuhusu tishio la kimwili kwa watu wanaoishi Uingereza, kamati hiyo imesema imeongeza kwa kiasi kikubwa katika kasi na kwa idadi tangu kuanza kwa mwaka 2022. Lenga wapinzani na wapinzani wengine wa utawala wa Iran, imesema na kuongeza pia kuna tishio linaloongezeka dhidi ya maslahi wa Wayahudi na Israel nchini Uingereza. Kumekuwa na takribani majaribio 15 ya mauaji au utekaji nyara dhidi ya raia wa Uingereza au watu wa Uingereza tangu mwanzo wa mwaka 2022, ripoti hiyo imebainisha. Raia wa Korea Kaskazini anapanga kuwasilisha kesi mahakamani dhidi ya rais wa nchi hiyo Kim Jong Un kwa unyanyasaji unayokumbana nao akiwa kizuizini nchini humo. Choi Min Yung alitorokea Korea Kaskazini kwenda China mwaka 1997 lakini alirejeshwa nyumbani kwa lazima mwaka 2008. Anasema alinyanyaswa kingono na kuteswa baada ya kurejea. Atakapowasilisha kesi mjini Seoul siku ya Ijumaa, itakuwa mara ya kwanza kwa mzaliwa wa Korea Kaskazini aliyeasi kuchukua hatua ya kisheria dhidi ya utawala huo, ilisema kundi la kutetea haki za binadamu wa Kusini lilomsaidia Bi Choi. Mahakama ya Korea Kusini katika siku za nyuma ilitoa hukumu dhidi ya Korea Kaskazini kwa madai kama hayo ya Wakorea Kusini, lakini hukumu hizo kwa kiasi kikubwa zimepuuzwa na Pyongyang. Takribani wa Palestina 15 wakiwemo watoto wanane na wanawake wawili wameuawa katika mashambulio la Israeli katika kituo cha tiba katikati mwa Gaza, hospitali inasema. Hospitali ya Mits El Aqsa ilisema shambulio hilo lilikumba watu waliokuwa wakipiga foleni kutafuta virutubisho vya lishe katika mji wa Deir el-Balah. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ambapo hivi sasa moja kwa moja naenda kuwapokea matangazo kutoka maeneo kote kote duniani ambayo tunapata kupitia idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa na washirika wetu wa DW. Viongozi wa Ulaya wamezisihi sekta binafsi na makampuni ya uwekezaji wa mitaji ya hisa kuanza kuwekeza katika ujenzi mpya wa Ukraine sasa, hata wakati huu ambapo Urusi inaongeza nguvu za mashambulio yake dhidi ya Ukraine na watu wawili wakiripotiwa kuuawa mjini Kiev. Kwa habari zaidi tuungane naye Babu Abdalla wa DW.
Pamoja na ushirikiano kati ya sekta ya umma na binafsi. Hayo yanafanyika katika kipindi ambacho hakuna uhakika katika dhamira ya Marekani ya kuilinda serikali ya Kiev. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wamefungua rasmi mkutano huo wa Rome, wakati ambapo Urusi imeendeleza mashambulizi makubwa ya makombora na droni dhidi ya mji mkuu wa Ukraine Kiev, yakitajwa kuwa ni mashambulizi makubwa zaidi tangu vita hivyo kuanza, ikiwa pia ni zaidi ya miaka 3 iliyopita.
E sono soddisfatta, lo voglio dire.
Na ninataka kusema kuwa nimeridhika sana kwamba kwa mara ya kwanza hapa Roma, Marekani pia itashiriki katika mkutano huu kupitia mjumbe maalum wa Rais Trump kwa Ukraine, Jenerali Keith Kellogg, ambaye anaongoza ujumbe wa Marekani kwenye mkutano wa ujenzi mpya wa Ukraine. Naamini huu ni ujumbe wazi na mfano halisi wa mshikamano tunaoendeleza kwa ajili ya usalama wa Ukraine, ambao pia ni usalama wetu, na kwa ajili ya kuirudishia mustakabali wa amani, uhuru na ustawi ambao inastahili.
E di prosperità che merita.
Waziri Mkuu Meloni ameongeza kwa kusema mkutano huo unatarajiwa kukamilisha mikataba binafsi ya dhamana na ruzuku ili kufungua uwekezaji wa zaidi ya euro bilioni 10 ambazo ni sawa na takriban dola bilioni 12 za Marekani. Aidha, aliwaambia wajumbe wa mkutano huo waliokuwa wakijumuisha wawakilishi wa sekta ya biashara, siasa na maendeleo kwamba ujumbe wanaotaka kuwapa wafanyabiashara ni kwamba wasiogope kuanzisha uwekezaji na kuijenga upya Ukraine. Ujenzi mpya wa Ukraine si hatari, ni uwekezaji katika taifa ambalo limeonyesha uimara kuliko taifa lolote jingine. Naye Zelensky alitilia mkazo kauli hiyo kwa kusema kuwekeza nchini Ukraine, hasa katika sekta yake ya ulinzi wa ndani, ni kwa maslahi ya usalama wa Ulaya yenyewe. Kwa kulitilia mkazo hilo kwa vitendo, kansela wa Ujerumani Friedrich Merz ametoa ahadi ya taifa lake kuwa tayari kununua mifumo ya ulinzi wa anga ya Patriot kutoka Marekani na kuikabidhi Ukraine.
Ndiyo swala ambalo tutakuwa nalifuatilia kwa kina. Kundi la Hamas limetangaza kwamba halitaunga mkono makubaliano yoyote ya usitishaji mapigano yatakayoruhusu jeshi la Israeli kuendelea kuwepo kwa wingi ndani ya ukanda wa Gaza. Taarifa hii imetolewa wakati mazungumzo ya upatanishi yanayoendelea mjini Doha yakiendelea, huku pamoja na pande zote mbili zikijadiliana kuhusu uwezekano wa kusitisha vita kwa muda wa siku 60.
Mwandamizi wa Hamas Basem Naim amesema kundi hilo haliwezi kukubali ardhi ya Palestina kuendelea kutawaliwa chini ya udhibiti wa Israeli, na msimamo huo ndio unaowasilishwa kwenye mazungumzo ya Doha, likiwa linapinga hasa udhibiti wa Israeli katika mji wa Rafah na njia ya Morag.
Aidha, Naimi amesema Hamas inataka kusitishwa kwa mfumo wa sasa wa usambazaji misaada unaoungwa mkono na Marekani na Israel, kwani unahatarisha maisha wa Palestina na kusababisha vifo vya raia wanaotafuta misaada. Katika tukio la kusikitisha, mashambulizi ya Israeli leo Alhamisi yameua watu 17 wakiwemo watoto wanane na wanawake wawili katika eneo la Deir al-Balah katikati mwa Gaza, kwa mujibu wa shirika la ulinzi wa raia. Jeshi la Israeli lilidai kuwa lilikuwa likimlenga mwanamgambo wa Hamas aliyeshiriki uvamizi wa Oktoba 7, 2023 na likasema linafanyia uchunguzi tukio hilo, huku likisisitiza kuwa linafanya kila juhudi kupunguza madhara kwa raia. Daktari wa hospitali ya Mashahidi ya Al Aksa na msemaji wa wizara ya afya Gaza, Khalil Al Akran, amesema shambulio la Israeli kwenye kituo cha afya limesababisha vifo kadhaa, miongoni mwao ni watoto sita na kujeruhi wengine.
Jeshi la uvamizi limefanya mauaji makubwa leo asubuhi katika kambi ya Deir al-Balah ambapo lilishambulia raia katikati mwa eneo hilo. Mashahidi 15 waliwasili hospitali ya Al-Aqsa wakiwemo watoto sita. Hospitali hiyo inakabiliwa na uhaba mkubwa wa dawa na mafuta na huenda ikasitisha huduma muda mfupi ujao kwa sababu ya jeshi la uvamizi kuzuia mafuta kuingia kwa kiwango cha kutosha.
Yosef Al-Aid, mmoja wa mashuhuda wa shambulio hilo, alieleza kuwa wakati wa tukio watu wengi walikuwa wamekusanyika mbele ya kituo cha afya kusubiri virutubisho vya lishe. Katika hatua nyingine, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema leo kuwa Israeli imekubali kuchukua hatua madhubuti za kuboresha hali ya kibinadamu Gaza. Hatua hizo ni pamoja na kuongeza idadi ya malori ya misaada, kufungua vituo zaidi vya mpakani, kuruhusu tena mafuta kwa ajili ya vituo vya kibinadamu na ulinzi wa hudumu wa misaada. Amesisitiza kuwa misaada hiyo lazima ifikishwe moja kwa moja kwa raia na kwamba hatua zinachukuliwa kuhakikisha hakuna misaada inayoishia mikononi mwa Hamas. Hadi sasa serikali ya Israeli haijathibitisha rasmi utekelezaji wa hatua hizo, lakini Umoja wa Ulaya unasema unatarajia Israeli kutekeleza kila ahadi walioitoa.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza katika hatua hii ambapo tutazidi kutupia jicho letu kuona kwamba ni lipi linatokea katika hatua hiyo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer wameapa kupambana na uhamiaji haramu unaofanyika kwa kutumia boti dogo wakati wakianza mazungumzo katika mkutano wa kilele kati ya Ufaransa na Uingereza siku ya mwisho ya ziara rasmi ya Macron nchini Uingereza. Saumu Njama na maelezo zaidi.
Macron amesema kuwa Uingereza na Ufaransa wana dhamira ya pamoja ya kushughulikia suala hilo katika mwanzo wa mkutano wa kilele wa nchi hizo mbili uliofanyika mjini London. Starmer anatarajia kuwa Macron atasaini hivi leo mpango wa ushirikiano wa kudhibiti wimbi la wahamiaji, ikiwa ni siku ya mwisho ya ziara yake rasmi nchini Uingereza. Kwa mujibu wa masharti ya mpango huo, Uingereza itakubali wahamiaji walio na uhusiano wa moja kwa moja na nchi hiyo, huku ikiwarejesha wengine upande wa pili wa bahari ya Uingereza.
Mkutano huu wa kilele utaashiria mabadiliko makubwa katika ushirikiano wetu ili kuleta ustawi mkubwa na usalama kwa watu na wafanyikazi, tukijenga makubaliano yetu mapya na Umoja wa Ulaya. Katika nyakati za kutokuwa na uhakika, tumefanikisha zaidi kwa kuimarisha uhusiano wetu na washirika wetu. Hivyo basi, hiyo ndio maana ya leo. Ushirikiano wa kufanya kazi pamoja ndio vipaumbele tunavyoshirikiana kama mataifa mawili.
Rais Macron aliunga mkono kauli hiyo kwa kusema wanalenga kukabiliana na mitandao ya uhamiaji haramu kupitia utaratibu mkubwa utakaojumuisha nchi nyingine za Ulaya.
Ufaransa ni kituo cha mwisho kabla ya kufika Uingereza, lakini wanawake na wanaume hawa mara nyingi hupitia njia za mateso na hutumiwa vibaya na wasafirishaji haramu. Lazima tufanye kazi na nchi zinazopokea wahamiaji kwa mara ya kwanza kuingia Ulaya, na lazima tuvunje mitandao yote ya usafirishaji huu. Kwa hali yoyote, kuna dhamira ya pamoja ya kupambana na usafirishaji haramu.
De tous ces trafiquants.
Hata hivyo, mpango wa Macron na Starmer umeibua mashaka miongoni mwa baadhi ya nchi za Ulaya. Kulingana na gazeti la Ufaransa la Le Monde, mpango huo unaweza kuhusisha takriban wahamiaji 50 kwa wiki katika awamu ya mwanzo ya utekelezaji wake.
Ndiyo hali ambayo inazidi kujitokeza wahamiaji haramu wanapoelekea Ulaya, na kituo cha mwisho huwa ni Ufaransa. Uganda imefungua vituo vyake vyote vya mipakani na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa kundi la M23.
Of Bunagana border for formal trade, formal communication. We thank God.
Hao ni raia na viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda wakishangilia kufunguliwa tena kwa mipaka kuwezesha shughuli za biashara na uchukuzi baada ya kusubiri kwa hamu na ghamu kwa muda wa takriban miaka 5. Tangazo la kufunguliwa kwa kituo hicho cha Bunagana na vingine vilivyo chini ya udhibiti wa M23 lilikuwa la kushtukiza baada ya mkuu wa majeshi wa Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba kusambaza ujumbe kwenye ukurasa wake wa X kwamba wazo la babake Rais Yoweri Museveni kuhoji busara ya mipaka hiyo kuendelea kufungwa ni agizo ambalo haliwezi kucheleweshwa. Na kwa kweli asubuhi ya leo viongozi wa wilaya ya Kisoro na wale wa M23 kwa upande wa Kongo walijumuika kwenye sherehe fupi ya kufungua kituo cha mpakani cha Bunagana, na mara moja magari yakaanza kuvuka mpaka kutoka pande zote mbili. Raia wa pande zote mbili wameelezea hivi furaha yao.
Tunashukuru sana, hii mpaka ilikuwa inafungiwa, tukukuwa napata maendeleo. Naona kwetu njala ilikuwa ninatuua.
Tunafurahi sana, tunasema asante kuona mpaka inafunguliwa, gari zinaanza kupita, pikipiki zinapita, biashara yetu itatembea vizuri vema.
Lori zikikuja hapa kazi tunapata, lakini kabla lori hazijafika hapa kazi hakuna.
Uganda iliamua kuifunga mipaka hiyo baada ya serikali ya Kongo kudai kwamba kundi la M23 lilikuwa likinufaika pakubwa kutokana na kodi na ushuru waliokuwa wakikusanya kwenye vituo hivyo, na kwa hiyo kuchangia katika kufadhili harakati zao. Hii ilitafsiriwa kama Uganda inaunga mkono M23 katika harakati zake, na ili kuepusha dhana hiyo, mipaka ilifungwa licha ya kuwa Uganda tayari ilikuwa imeanzisha mradi wa kujenga barabara za mpakani ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kurahisisha shughuli za biashara. Katika kipindi hicho, biashara pande zote mbili zimeathirika, kwani magari ya mizigo yaliyotokea Kenya na kwingineko hayangepitia mpaka huo. Idris Uwanje ambaye ni mfanyabiashara eneo hilo anaelezea hali ilivyokuwa.
Kipindi hichi chote ilipofungwa, mpaka ulipokuwa umefungwa, ilikuwa hali ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, na ukiwa na kitu kidogo ambacho unataka kuvusha upande wa pili kwenda Kongo, ilikuwa ni ushuru kutoka kwa M23 ambao hauna kiwango au makiasi, anavyojisikia ama anavyotaka ndo anavyokutoza ushuru.
Haijafahamika waziwazi kama Uganda imezingatia kufungua mipaka hiyo kutokana na dalili za hivi karibuni za serikali ya Kinshasa kulegeza msimamo wake dhidi ya M23 na kukubali kufanya mazungumzo nao. Ila ni wazi kwamba kufungwa kwa vituo vya mpakani katika maeneo yanayodhibitiwa na M23 kumeathiri pakubwa uchumi wa Uganda, huku shughuli za biashara zikionekana kuongezeka kwenye mji wa mpakani wa Rubavu kati ya Rwanda na Kongo, kama alivyodokeza mchambuzi maarufu wa masuala ya kiuchumi Onyango Obo kwenye ujumbe aliosambaza katika ukurasa wake wa X, akitaja kituo cha Rubavu kuwa chenye shughuli nyingi zaidi barani Afrika. Mimi
Ndio hali ya kufuatilia kuona kwamba pale mji wa Bunagana mambo yanakuwa ni yapi mpakani Uganda na DRC. Ndio taarifa ya habari ambayo inakujia moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, tukishirikiana na washirika wetu wa kimataifa DW. Vituo hivyo ambavyo nazungumzia vilifungwa 20 mwaka. Wizara ya mambo ya nje ya Cyprus, Daktari Konstantinos Kombos Kwa niaba ya mwakilishi mkuu wa Umoja wa Ulaya EU na mambo ya nje ya usalama, leo anahitimisha ziara yake ya siku 3 nchini Tanzania baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na maafisa wa serikali akiwemo waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo.
Wakati ambako pande hizo zinaadhimisha miaka 50 tangu zilipoasisi mahusiano ya kidiplomasia. Akizungumza wakati alipomaliza kukutana na mwenyeji wake waziri wa mashauri ya kigeni wa Tanzania Mahmoud Thabit Kombo, mjumbe huyo Umoja wa Ulaya alisema jukumu kubwa la pande hizo mbili ni kuendelea kufungua fursa mpya zitakazowanufaisha wananchi wa Tanzania na washirika wa Ulaya. Alisema Tanzania ni mshirika wa kuaminika na aliyethabiti katika eneo lenye umuhimu mkubwa.
We see Tanzania as an important strategic partner.
Tanzania ni mshirika muhimu katika eneo la kimkakati, iko imara na yenye amani. Ina uchumi imara na ongezeko nzuri la watu katika eneo linalokabiliwa na changamoto nyingi. Kwa Umoja wa Ulaya, Tanzania inaweza kuwa eneo letu la kimkakati kwa sera yetu ya mambo ya nje.
For the EU, Tanzania can be a strategic outpost in our foreign policy.
Kiongozi wa Ulaya amejadiliana pia na mwenyeji wake kuhusu uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Oktoba mwaka huu, ambao joto lake limeanza kushuhudiwa kwa baadhi ya vyama vya siasa vinavyoendesha mchujo kwa wagombea wake. Suala la amani katika eneo la maziwa makuu limejitokeza pia wakati wa ziara yake hiyo, ambayo pia amegusia haja ya pande hizo mbili kuongeza fursa za uwekezaji katika malighafi na mabadiliko ya kidigitali. Ziara yake hiyo inakuja wakati pande hizo mbili zikisherehekea kutimia miaka 50 tangu kuanzishwa kwa mahusiano ya kidiplomasia, mahusiano ambayo pia yamezidisha msukumo kwa shughuli za kimaendeleo. Kuhusu hatua hiyo, mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia na mahusiano ya kimataifa Dennis Konga anasema Tanzania itaendelea kusalia kama jukwaa la kimkakati kwa jumuiya ya kimataifa kutokana na namna ilivyojiweka kijiografia.
Ina nafasi na ujue kwamba si ndio tumekuwa tuna nafasi, kwa maana ya kwamba ni rahisi kuweza kupitisha vitu vingi. Ni kama unaweza kusema ni mlango wa kuingia katika maeneo mengi. Utagusa jumuiya kwa mfano ya Afrika Mashariki, utagusa jumuiya ya maendeleo ya kusini mwa Afrika. Kwa hiyo kutokana na hali ambayo tunayo, hali ya utulivu ambayo ipo hapa, inaonekana kabisa ni mdau mzuri sana wa maendeleo kwa watu wengi na kwa jumuiya kama vinapita.
Ziara ya mwanadiplomasia huyo inafuatia mikutano ya waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Kombo iliyofanyika Brussels, Ubelgiji mnamo mwezi toka Dar es Salaam.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza ambapo George Njogopa wa DW anaripoti kutokea jiji la kibiashara Dar es Salaam, mama Dar es Salaam wenyewe anasema hivyo katika hatua hii ambapo unapokea matangazo mbashara kupitia idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ambapo umekuwa na washirika wetu, ambapo namna hiyo anazidi kusonga mbele, ambapo unapokea matangazo haya mbashara kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Usisite kutoa maoni yako na ungependa tuzungumzie mada ipi kwenye vipindi vyetu, kwenye video ambayo tunaviandaa na kuweza kuwekea kwenye mitandao yote ile ya YouTube, Facebook au kwenye maeneo ya TikTok. Unatuandikia tu kupitia barua pepe radiofortuneafrica@gmail.com, ambapo tutaweza kutagusana vizuri. Matangazo haya yanakuja mbashara kupitia idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Usisahau kujisajili nasi ama subscribe kwenye YouTube channel yetu na au follow kwenye Facebook au kwenye TikTok au kwenye Twitter ama ukipenda mtandao wa X ili kupata video nyingine za kuvutia. Vile vile penda au like video hii ambayo inakupendeza wakati wote. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ambapo tunazidi kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, ambapo Uchina imepinga madai ya Ujerumani kwamba ililenga ndege za kijeshi za leza inayoshambuliwa kutoka kwenye meli ya kivita, huku mzozo wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili ukizidi kuzorota. Ujerumani ilishutumu Uchina kwa kujaribu kuvuruga moja kwa moja ndege zake mapema mwezi huu ilipokuwa ikishiriki katika operesheni zinazoongozwa na Umoja wa Ulaya zinazolenga kulinda meli katika bahari ya Shamu dhidi ya makombora yanayorushwa na kundi la Wahouthi la Yemen. Wizara ya mambo ya nje ya Ujerumani Amemwita balozi wa Uchina na kuelezea tukio hilo kuwa alikubaliki kabisa. Mjumbe wa Uchina katika Umoja wa Ulaya pia ameitwa na jumuiya hiyo. Ambapo siku ya Jumanne Ujerumani imesema ndege yake ya upelelezi ililengwa ilipokuwa ikipaa juu ya bahari ya Shamu, ambapo nchi kadhaa za Ulaya zimekuwa zikichangia juhudi za kufuatiliaji na ulinzi tangu mapema mwaka 2024 kulinda meli dhidi ya mashambulio ya mara kwa mara yanayofanywa kutoka Yemen. Mji mkuu nchini Ukraine, Kiev, umeshambuliwa tena kwa ndege zisizo na rubani za Urusi usiku kucha. Maafisa wa eneo hilo wamesema takribani watu wawili wameripotiwa kuuawa na 13 kujeruhiwa huku moto ukiwaka katika mji huo. Mamlaka ya Kiev imesema mabaki ya ndege isiyo na rubani ilianguka kwenye paa kwenye jengo la makazi katikati mwa wilaya ya Shevchenkivskyi. Video kwenye mitandao ya kijamii ambayo bado haijatambulishwa inaonyesha milipuko angani usiku huku vitengo vya ulinzi vya anga vikianza kukabiliana na shambulio hilo. Jeshi la Ukraine pia limeonya kuhusu tishio la shambulio la kombora la balistiki. Ukraine imeripoti shambulio kubwa zaidi la anga kuwahi kutokea eneo la Urusi Jumanne usiku baada ya ndege zisizo na rubani 728 na makombora 13 ya balistiki kushambulia miji kote nchini humo mara kadhaa. Jeshi la Urusi halijazungumza lolote kuhusu shambulio la hivi punde ambapo tunapoenda hewani. Huduma ya dharura ya Ukraine DSNS imesema Jumatano jioni kwamba watu watatu waliuawa katika shambulio la anga la Urusi katika mji wa Kostiantynivka karibu na eneo la vita mashariki mwa Ukraine. Marekani ilianza tena kutuma baadhi ya silaha ya Ukraine, ambapo shirika la habari la Russia limeripoti Jumatano jioni, siku chache baada ya kusitisha usafirishaji wa baadhi ya silaha muhimu. Rais wa Urusi Vladimir Putin alianzisha uvamizi wa Ukraine mnamo mwaka wa 2022 mwezi Februari. Tamasha la muziki wa rap ambalo waandaji walidai kuwa liligeuka tamasha pekee barani Ulaya mwaka huu la narapa mtata wa Marekani Kanye West limesitishwa. Waandamanaji wa tamasha ambao walikuwa waandaji wa tamasha la Rubicon nchini Slovakia walitangaza kwamba hafla hiyo iliyopangwa kufanyika wikendi ijayo ilikuwa imeahirishwa. Makundi ya waandamanaji yalikuwa yameweka pingamizi kuhusu kuonekana kwa West na kwa sababu ya matamshi ya chuki dhidi ya Wayahudi na yanayounga mkono Wanazi ambayo wameyatoa katika miaka ya hivi karibuni. Wasanii wa rap wa Slovakia walianza kujiondoa wakifuatiwa na mmoja wa waandaji. Hatimaye West mwenyewe ambaye sasa anajulikana rasmi kama Ye alifuta chapisho la Instagram lilotangaza tamasha hilo. Akaunti ya Instagram ya tamasha hilo imesema ni kwa masikitiko kwamba wanatangaza hilo. West alichapisha msururu wa maneno ya chuki akijitangaza kuwa mnazi na kutoa wimbo uitwao Heil Hitler uliomtukuza kiongozi wa Nazi. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakaotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani.
Moja kwa moja, iwapo unaungana nasi, habari kuu imekuwa kwamba rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewataka viongozi na wafanyabiashara waongeze uwekezaji katika ulinzi wakati ambapo Urusi inaimarisha mashambulio. Wapalestina wapatao 52 wakiwemo watoto 8 wameuawa na wanajeshi wa Israel. Asante sana Wilbada Josefu, anasema usomo wangu Yosefu, sema Radio Fortune Africa mpo juu sana. Tumia pale hivi Jazanda kama mlima Kilimanjaro. Yeye anauona tu mlima Kilimanjaro. Kuna mlima Everest, kuna mlima Atlas, kuna milima vile vile. Wilfred Kalijumba anasema wa Mureba pale hivi Tanzania, waziri wa mambo wa nchi za nje akiwemo udumishaji unaweza kuleta fursa kwa haya. Sikuelewi, sikupati, sishikanishi, lakini tuko pamoja sana Wilfred Kalijuma. Vile vile Jackson pale hivi Maonda anasema nawapata vizuri sana nikiwa Dar es Salaam hapa Tanzania kupitia mtandao wa mji wakuu wa Google. Asante sana Jackson Maonda. Maonda, Maonda, Maonda. Asante sana. Wengi ambao namna hiyo ambaye sema vipi? Brother Karim wa Mbezi vile vile nakuona vizuri sana. Sema wahamiaji hawa wanakimbia nchi zao kwa sababu ya kisiasa ama hali mbaya ya kiuchumi katika nchi zao, na wanakimbilia nchi za Ulaya kwa sababu ya ahueni ya maisha. Watu wengi wanapenda kwenda Ulaya. Hakuna ambaye hapendi kwenda Ulaya. Watu wanapenda kwenda Ulaya sana. Watu wanapenda kuingia Ulaya. Wanapitia njia zile za mikato mikato baharini, na ni hatari pale. Boti linaweza kubingirika ama kupata watu wanaofariki dunia wakiwa na roho mkononi, wapambanaji wa mradi wa kanyage tu Ulaya. Wanatoka kwenye mataifa yao, wanapenya penya kuingia katika mataifa yale ambayo unajua ukiwa maeneo ya Morocco kuingia Ulaya ni rahisi sana. Ukiwa maeneo yale ya Algeria kuingia Ulaya ni rahisi sana kwa sababu Uhispania iko tu hapo hapo hapo. Unaiangalia hivi Uhispania, unarusha tu jiwe. Ya. Ukaangalia hivi Uhispania iko ng'ambo ya pili. Sasa unasema unasubiri nini Afrika jamani? Asani pale hivi Mlacha pale hivi Wakoloni pale hivi Moshi, asante sana kuendelea kutufuatilia. Isaya pale hivi Sambo pale hivi Mpenda Amani, asante sana na kuona umesema udhibiti wa wahamiaji haramu utasaidia kudhibiti uvamizi wa ardhi, kazi ya wazawa na hata watu wanaoweza kuhatarisha usalama wa nchi. Ndio hali ambayo inajitokeza pale hivi katika maoni yako pale hivi Jospin pale hivi Kavaka pale hivi maeneo pale hivi Butebo pale hivi DRC anasema kwani Afrika tuna nini jamani? Uhamiaji kwenye nchi zisizo na mazingira bora kwa afya. Watu wanapenda kwenda Ulaya, we kama upendi. Dennis pale hivi Suarez pale hivi hao, naona zungumzia pale hivi maneno ambayo sitayatamka. Haya, azidi kusonga mbele kwenye hatua hiyo. Daudi Mleo pale hivi wekeni pale hivi. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Mambo ni kama hayo, nazidi kupiga tu mkubwa ukisonga pole pole. Sema wacha mambo. Azidi kwenda pole pole. Mwenda pole ajikwai. Wana mambo mengi tu yanajitokeza, na wakati huo basi kabla ya kuweza kuhitimisha na kiziba mkonga ni kwamba katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia Makini Taifa Ameir Hassan Ameir nchini Tanzania amesema kuwa endapo wananchi wa Zanzibar watampa ridhaa ya kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika uchaguzi ujao, atahakikisha kila mwananchi wa Zanzibar anapokea mshahara wa shilingi 500,000 za Kitanzania kila mwezi. Ameir ametoa kauli hiyo leo katika kikao kazi kilichofanyika kwenye ukumbi wa idara ya habari Maelezo Zanzibar, kilicholenga kujadili utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM mwaka 2020-2025 pamoja na matarajio ya ilani ijayo ya mwaka 2025-30.
Akizungumza mpango huo, Amer amesema lengo ni kupunguza kwa kiasi kikubwa changamoto za umaskini, ukosefu wa ajira na utegemezi miongoni mwa wananchi wa Zanzibar, hasa vijana na wanawake. Kwenye kiziba mkonga cha sasa, maishani unaweza ukawa na misimamo, masharti binafsi, kanuni za maisha yako na vingi ulivyojiwekea kuishi, lakini na kushauri uwe flexible. Wazungu wanasema flexible. Sio mara zote maisha yatakuwa vile utakavyo, sio mara zote watu watafuata utakayo. Utakwazika sana kama hutokuwa flexible. Ndio maana wakati wote mi husema hamna kitwaushi duniani ila mabadiliko. Yakija yakumbatie. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa.